Sasa kuna kitu kingine hicho nakiona, kuna watu wengi ambao wako mikoani, na kwa mtu anataka asajili kazi zake, kuna wasanii wengi sana na muziki wako mikoani. Sasa anawezaje kuwafikia nyie kwa sasa hivi? Kwa sababu tunajua kwamba mtu anataka asajili kazi yake hawezi, ndio mko sehemu moja, mnaweza kupata kila kitu kwenye one window, this window, that window, lakini anataka asajili COSOTA na yuko mbali. Hiyo kwa sasa hivi mna juhudi gani za kufanya kwamba kuweza kuwasaidia watu wako?
Sawa, kwa kufahamu au kujua changamoto hiyo kwamba wadau wetu wako Tanzania nzima na sio Dar es Salaam peke yake. Kwanza jitihada ambazo zimefanyika ni kufungua ofisi Dodoma. Sijui kama unafahamu, tumefungua ofisi Dodoma.
Hilo nilikuwa sijui. Okay.
Tuko pale Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, jengo la PSSF ghorofa ya 5.
Sawa. Sawa. Okay.
Lakini pia tuna mtandao wa kusajili kwa njia ya mtandao unaitwa www.hakimiliki.co.tz.
Okay.
Kwa zile kazi zinazosajilika kwa mtandao, muziki, filamu, vitabu, picha, zote unaweza ukasajili kupitia kwenye mtandao popote ulipo.
Sawa. Okay.
Sio tu Tanzania, hata nje ya nchi.
Hata nje ya nchi. Aha. Basi hilo ni jambo jema sana. Na tunapoelekea sasa hivi kama Tanzania, tuseme ni kama Tanzania mpya, mwamko unaanza kuwa mkubwa zaidi, wataanza kuelewa kuna haki zao na haki zao wanazipata wapi na wapi vipi. Wewe una ushauri gani kwa mwingine ambao apart from tuliyoongea sasa hivi kwa Watanzania ambao wanahusika na mambo ya sanaa, ungependa kuwashauri kitu gani?
Kikubwa ambacho mimi ningependa kushauri wadau, sisi tunao aina nyingi. Kuna wadau ambao ni wabunifu, lakini kuna wadau ambao ni wanatumia zile kazi za ubunifu. Kwa upande huu wa pili, wanaotumia kazi za ubunifu, mahoteli, disco, bar, TV, redio, maeneo yote ambayo wewe unajua unatumia kazi ya mtu mwingine ya ubunifu, inatakiwa watu walipie. Sisi tuna tozo ambazo huwa tunazitoza, kwa hiyo watimize wajibu wao tutakapowafikia au hata kama hatujawafikia, wanatakiwa wasiliane na COSOTA kwa ajili ya kupata leseni. Leseni hiyo ni ndio hiyo tunaita mrabaa. Alipie kidogo ili wale wabunifu wetu wapate ile pesa waweze kubuni zaidi na zaidi kuliko wao wakitumia kazi bure alafu wabunifu wetu wanaumia. Unajua kuna watu wana majina makubwa lakini mfukoni sio wakubwa kama hayo majina. Kwa hiyo sisi na Wizara ya Habari na timu yote inayohusika na masuala ya sanaa tumesema mwaka ujao wa fedha tunataka watu wawe famous na wawe matajiri, sio wawe famous alafu famous wa majina au haya yanayoendelea kwenye mitandao kiki. Tunataka wawe famous kwenye mifuko na vitu kama hivyo. Kwa hiyo labda niseme upande huo wanaotumia kazi, lakini upande wa wabunifu wasajili kazi zao.
Basi mimi nadhani jambo jema sana, kwa sababu najua wasanii wengi ambao nimekuwa na deal nao, shida yao au kilio chao kikubwa ni hicho kwamba hawana kitu. Wengi unakuta kwamba anashindwa, ndio anaonekana famous, anakuwa Instagram amevaa nguo nzuri na vitu kama hivyo, lakini unakuta mfukoni naye unakuta msanii apande Uber. Kwa nini apande Uber? Wakati Uber inabidi ije ni kwa sababu labda gari imeharibika au, lakini awe na gari yake na ni gari nzuri, awe na nyumba nzuri. Akiumwa leo awe anajua kwamba anaweza kukata bima ya afya kwa sababu nakuwa na uwezo huo. Lakini haki yangu pia nikiona kwamba imepotea, najua kuna sehemu nitaenda. Lakini pia ile ya kwenda kuigombania ile haki yangu, lakini najua kwamba kuna mtu atakiwa ailipie hiyo haki yangu. Kuna redio imecheza wimbo wangu, kuna TV sio hivi hivi imeenda COSOTA, wamepata michango wakanipatia. Na kitu ambacho nimekifanya sasa hivi COSOTA kitasaidia wengi, sio tu kurahisisha kazi yetu sisi kama wanasheria, lakini pia kwa wasanii wapate kitu chao na wapate haki yao. Sasa umeongelea kitu cha muhimu sana kwamba kama nilivyokuwa nasema hii kwamba mmemove, mmehamia kwenye ofisi ambayo sasa inawasaidia kwamba moja na inapunguza cost, lakini inasaidia kwa watu wakiwa na shida au wasanii wana shida au wabunifu wana shida, wanakuja pale kupata sehemu moja. Sasa ukiacha hili, sasa hivi najua kuna bunge la bajeti linaendelea na nimeshasikia wizara nyingi zinaongea. Na nyie mmehamia kwenye wizara mpya na tunaona nguvu za Mheshimiwa Waziri anazifanya, tunaona nguvu za katibu, tunaona nguvu ya wizara yote kwa ujumla inavyoipeleka kwenu kwamba COSOTA sasa hivi inaanza kupata ile recognition ambayo mwanzo ilikuwa haipo. Kwenye angalau najua wewe ni mtu wa ndani, utakuwa unajua vitu vingi. Sisi wengine vinaweza kama vimetupita. Kuna kitu gani ambacho expect kutokana na ili la kwenye mmemove, pia budget inayokuja ikija kupitishwa, inawezekana labda COSOTA ikapata nguvu zaidi kwenye kuona kwamba inawasaidia vipi watu ambao wanahusika chini ya COSOTA.
Sawa. Mimi nashukuru kwanza kwa swali hilo zuri na ni pana. Nitajaribu kuelezea vitu ambavyo pengine wadau wangependa kusikia au na wewe mwenyewe. Sisi tumehama kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara mwaka jana mwezi wa 7, mwaka 2020 kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Na baada ya kuhama, kati ya vitu ambavyo Vilifanyika ni kwanza kuangalia ni nini hasa kifanyike kuiboresha taasisi, ni nini hasa kifanyike ili kufikia yale malengo ambayo pengine taasisi imejiwekea au serikali imejiwekea. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yalikuwepo kwenye mlolongo, lakini kuna mengine mengi yameshafanyiwa kazi. Toka tumehama, labda niseme nilizungumzia kwamba tumefungua ofisi Dodoma, japo sio kubwa, lakini at least kwamba tupo Dodoma. Hilo ni jambo mojawapo ambalo limefanyika. Kwa hiyo wakazi wa Dodoma wameweza kupata huduma ukiwa huko Dodoma. Lakini jambo la pili ni COSOTA toka ilivyoanza mwaka 2001 haikuwahi kupata bajeti kubwa kama ambavyo tumependekeza au tumeombewa mwaka huu. Kwa hiyo tunategemea kwenye bunge lijalo ambalo ni mwezi huu wa 6, bajeti yetu kama itapitishwa na bunge, basi taasisi itakuwa na bajeti ya kuweza kuboreshwa. Kuboreshwa kwa maana ya mazingira, kuboresha vitendea kazi, kuboresha masuala mbalimbali ya utoaji wa elimu na vitu kama hivyo.